Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Mohamed Mchengerwa amewaagiza wakandarasi waliopewa miradi ya ujenzi wa barabara ya Kirumba pamoja na masoko kuhakikisha wanatimiza miradi hiyo kwa wakati kama ilivyoelekezwa katika mikataba yao. Kauli hiyo ametoa katika hafla ya utiaji saini mikataba ya ujenzi wa soko la Kirumba na barabara zinazozunguka soko hilo katika halmashauri ya manispaa ya Ilemela pamoja na ujenzi wa soko la samaki Mkuyuni halmashauri ya jiji la Mwanza. Mara baada ya shughuli ya utiaji saini mikataba, Waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa amefunguka mbele ya wananchi waliojitokeza katika viwanja vya Furahisha kuelezea fursa walioipata kupitia utekelezaji wa miradi hiyo, huku akiwaagiza wakandarasi kutimiza ujenzi wa miradi hiyo kwa mujibu wa mikataba inavyoelekeza.
Na hatua hizi za maboresho katika miji na usafiri, katika masoko pamoja na utunzaji wa mazingira ni hatua ambazo zinakwenda kubadilisha kabisa maeneo yetu tunayoyakusudia. Na fikra hizi za rais wetu, kama ambavyo nimetangulia kusema, zilikuwa ni fikra za baba wa taifa alipowafikiri katika kuunda majiji na miji katika wakati wake, na haya aliyazungumza katika hotuba zake nyingi, na rais wetu Dr. Samia akawa na maono ni wapi atafute fedha ambazo leo hii tunakwenda kushuhudia utiwaji wa saini wa mikataba ambayo ni pamoja na ujenzi wa soko la kisasa kabisa ambalo tayari Mrisho Mpoto amelisema, ambalo tayari Mheshimiwa mbunge wa Nyamagana akimwelezea mbunge wa Ilemela namna alivyopambana soko la Kirumba pamoja na barabara za mzunguko kuzungukia eneo la soko la kilomita zaidi ya 2.9. Majengo haya yote yenye thamani ya zaidi ya bilioni 23.5. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu Dr. Samia. Tuwapigie makofi mengi sana wawakilishi wetu. Maelekezo yangu kwa viongozi ni kusimamia miradi hii. Maelekezo yangu kwa wakandarasi, hakutakuwa na nyongeza hata siku moja. Mkuu wa mkoa, wasimamieni wakandarasi hawa, wako chini yenu, hata kama ni TARURA wako chini yenu. Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti, mnapokwenda kusimamia utekelezaji wa ilani, piteni huko, kagueni. Mkiona mkandarasi anachelewa, mtupe taarifa tuweze kuchukua hatua mara moja bila kurudi nyuma, kwa sababu miradi hii inakwenda kuhakikisha utekelezaji wa ilani umesimamiwa ipasavyo. Hatuwezi kukubali hata kidogo, hata siku moja iongezwe katika utekelezaji wa mradi huu.
Baadhi ya viongozi mkoani humo nao wamenenea.
Viongozi wa kitaifa wakija tena hapa Mwanza, tujitokeze tena kwa umoja wetu kuwapokea na kuwaonyesha namna tunavyojali na kuthamini namna ambavyo serikali imekuwa ikituhudumia. Mheshimiwa Waziri, nitumie fursa hii pia kuwashukuru sana viongozi wenzangu, hasa wasaidizi wangu, katibu tawala wa mkoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, kwa namna ambavyo wananisaidia katika kazi za usimamizi wa maendeleo. Lakini kwa umuhimu mkubwa ni kushukuru sana wewe waziri wetu mwenye dhamana kwa namna ambavyo umekuwa ukituongoza vema, ukitupa maelekezo, lakini pia ukifuatilia utekelezaji wa maelekezo yako. Ninaamini bila shaka mimi sijakuangusha. Ninajitahidi kusikiliza na kutekeleza yale yote ambayo Mheshimiwa Waziri umekuwa ukituelekeza. Tunakushukuru sana kwa upendo wako. Waheshimiwa wakuu wa mikoa wanajivunia sana uongozi wako, na ni mimi nikiwa mwenyekiti wa wakuu wa mikoa wa kanda ya Ziwa, basi nifikishe salamu zao pia kwamba tutaendelea kukuunga mkono, tutaendelea kupokea maelekezo kutoka kwako kwa kadri ambavyo utakuwa ukituagiza. Baada ya hayo niseme ninawashukuruni sana TAMISEMI kwa kuamua mikataba ya namna hii pia kuja kuwekwa saini hapa hadharani. Tunashukuru sana kwa namna ambavyo mmekuwa mkitushirikisha katika hatua moja baada ya nyingine kuelekea ukamilishaji na utiaji wa saini.
Wananchi hawafahamu kabisa habari ya mipango, halafu utafute fedha, halafu utekelezaji uanze. Wao wanaamini kwenye jambo moja tu, ukisema na kutenda ili jambo liweze kutokea. Lakini leo tunayo heshima, Mheshimiwa mgeni rasmi, Ndugu yangu Mchengerwa, mtu kazi aka, kazi hii uliyokuja kuifanya Mwanza ni kazi ambayo inakwenda kuandika historia kwenye jimbo la Nyamagana na jiji la Mwanza kwa ujumla, chini ya usimamizi wa Comrade Mstahiki Meya wa jiji la Mwanza. Sisi kwetu haya ni matokeo makubwa sana. Tunataka tukuhakikishie, tupelekee salamu zetu nyingi sana kwa ujenzi wa soko hili ambao litaambatana na barabara kilomita 3 kulizunguka, kufanya liwe moja ya soko bora. Tunalo kasoko kadogo sana ka Mswahili ambako akina mama zaidi ya 300 wanashinda pale kufanya biashara. Ujenzi wa soko hili litakalochukua wafanyabiashara zaidi ya 800 kwa wakati mmoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka nikuhakikishie umefungua uchumi wa wanawake, umewawezesha wakina mama, na leo umekuza familia na mitaji ya wakina mama hawa kwa kufanya biashara kwenye eneo lililo bora. Tupelekee salamu za shukrani kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mwambie watu wa Nyamagana hawana deni naye isipokuwa yeye anatudai kura za kishindo 2025.
Ujenzi wa soko la Kirumba unatarajiwa kuwa ni fursa kwa wafanyabiashara wadogo kufanya biashara katika mazingira rafiki.
Asante. Kwa jina naitwa Ume Wayayu, ni mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela. Kwa kweli kwa siku ya leo tuna furaha sana kama manispaa, lakini vile vile tunamshukuru sana mheshimiwa wetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuiwezesha halmashauri yetu ya manispaa ya Ilemela mradi wa soko lakini pia mzunguko wa barabara katika eneo la soko hilo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa niaba ya manispaa ya Ilemela kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutusaidia kupata mradi huu. Tuna imani mradi huu utaenda kusaidia sana wafanyabiashara wa eneo la Kirumba ambao ni wafanyabiashara wa mboga mboga na mazao mbalimbali, lakini na vyakula. Kwa hiyo wanaenda kupata fursa kubwa sana ya kuweza kufanya biashara yao katika mazingira tulivu na mazingira rafiki na mazingira mazuri, kiasi kwamba tuna imani wataweza kuongeza kipato chao kwa kiasi kikubwa, kwa maana wateja pia wanapenda kwenda kufanya mahitaji yao eneo ambalo kwa kweli ni nzuri na lenye staha, ukizingatia sehemu kubwa ya biashara hiyo inahusiana na masuala ya chakula. Kwa hiyo tunashukuru sana sana sana.
Tunaendelea kuwasisitiza wakandarasi kwamba miradi hii itekelezwe kwa wakati, na hilo jukumu sisi chama pia tuna nafasi yetu ya kuplay kwamba tutatembelea miradi hiyo, tutaikagua, na kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, ni wakandarasi watakaochelewesha miradi hiyo, sisi kama Chama cha Mapinduzi hatutaweza kuwavumilia, maana tunataka kwenda kwa kasi ambayo Mheshimiwa Rais anataka katika utekelezaji wa miradi hiyo ya maendeleo.
Miradi hii inadhamiriwa kutekelezwa kupitia mradi wa uboreshaji wa mji Tanzania TACTIC, ukiwa ni mradi unaofadhiliwa na serikali kuu kupitia mkopo wa Benki ya Dunia wa dola za Kimarekani milioni 410. Mradi wa ujenzi wa soko la Kirumba na barabara za mzunguko pamoja na soko la Mkuyuni itagharimu fedha zaidi ya bilioni 7 na itatekelezwa kwa muda wa miezi 12. Elia Jackson Lupembe, News Update Media, Mwanza.